And since then, it's
Haya basi, sasa tuangazie transfer. Kuna dili ambazo tayari zimekamilika. Ni kwamba baada ya vikao viwili kati ya Chelsea na Man United wamekubaliana kwamba Mason Mount aondoke Chelsea aelekee Man United kwa kima cha pauni milioni 60. Fabrizio Carvalho kijana mdogo sana ametoka Liverpool anaelekea RB Red Bull Leipzig na kwa mkopo tu mwaka ujao peke yake, mwaka 2025 atarejea Liverpool. Luis Enrique kocha wa zamani wa Barcelona sasa hivi amekubaliana kwamba ataelekea PSG. Ni mazungumzo tu yanaendelea, lakini kwa sasa wamekubaliana kwamba anaelekea PSG. Kwa hivyo ni yeye kusubiriwa tu kupiga shughuli yake huko Ufaransa na kufika kufanya vipimo mapema ili mambo yote kukamilika. Haya, hizi ni dili ambazo zipo jikoni. Ni kwamba Dominic Szoboszlai kutoka RB Leipzig anaelekea Liverpool. Je, Liverpool ina uwezo wa kumnunua mchezaji huyo kwa pauni milioni 35? Tunasubiri kuona tu. Haya, Marcelo Brozovic, jana nilikwambia kwamba alikuwa tayari kabisa kuelekea Barcelona na mawakala walikuwa wanasema tayari kwamba kila kitu kimekamilika, lakini usiku wa kuamkia leo mambo yamebadilika, kwamba huyu jamaa amekataa tena, haelekei Barcelona. Amesema anaenda Al Nassr huko Saudia, kwamba euro milioni 20 zimemtosha yeye, kwamba amekubaliana nao kwamba vipimo vitafanywa huko Italy ili kuhakikisha kwamba anaelekea Al Nassr, kwamba mambo hubadilika kweli, kwamba usiku jana alikuwa amekubali kwamba anaelekea Barcelona, lakini sasa amesema pana, naelekea Al Nassr. Wachezaji wana maamuzi yao, kwa hivyo tunasubiri vipimo kufanywa weekend hii ili kumruhusu yaondoke. Denis Zakaria, kwa hiyo kijana alitoka Juventus akaja Chelsea kwa mkopo akashindwa kushamiri, lakini hata hivyo alirejea. Sasa hivi West Ham wanamtaka kwa kima cha pauni milioni 28. Je, watafanikiwa kumsaka kijana huyu? Manake Declan Rice ni kama anaondoka, huyu atazipa pengo lake. Tusubiri kuona. Roberto Firmino tayari ameshakubali kwamba yeye Saudi Arabia ni kuzuri. Pauni milioni, euro milioni 30 zimemtosha kabisa kuondoka Liverpool. Tayari ashaondoka, ni free agent kwa sasa. Haya, tuangazie sasa feedback zenu, mmesemaje kwenye mitandao? Niliwauliza, je, timu ya Tusker na Kakamega Homeboyz zitakwaruzana tu siku ya Jumamosi hapo kesho ugani Nyayo mwendo wa saa 9 alasiri. Kamanda amekuwa hapa ameelezea kwamba Kakamega Homeboyz imejipanga kunani. Sasa kinachoendelea ni kwamba mashabiki mnasema hivi. Huyu anasema kwamba Jeff Declan Rice, nimekueleza kaka. Huyo mwingine anasema Jeff Dennis kutoka Narok North, nadhani kwamba Kakamega Homeboyz watashinda. Hai ni Kelvin kutoka Matunda amesema Kakamega Homeboyz itashinda. Hayo mengine kaka, wajua siwezi nikasoma mimi. Mambo yenu magumu. Tusubiri kidogo tu tuone wengine wanasemaje, manake hili ni jukwaa lenu la jumbe. Wakati huu wacha niangalie kwenye Twitter mnasemaje, tukisubiri hizi zingine kuona zinaelekea wapi. Kwenye Twitter ni kwamba nishapata sasa. Kwenye Twitter nani huyu anasema? Alfred Aseka anasema Tusker watashinda. K Francis kwenye Twitter anasema kwamba mimi sioni timu ambayo inaweza simama mbele ya Tusker hapo. Imejaribu sana kushinda ligi, lakini hii ya Mozzart Bet Cup lazima watashinda. Wesley Mogire, na mtu anaitwa Mogire kama mimi, haya, anasema kwamba hii Kakamega imeshaenda nayo. Cosmas Ngosi anasema Kakamega Homeboyz imeshashinda hiyo, hakuna kuongea. Francis Malenya amesema kwamba Jeff, sioni kwamba kuna timu inasimama kwa Tusker hapo. Haya, Jonas, sawa sawa. Mtazamaji, asante sana kwa kuungana nami kwenye Zilizala Viwanjani, nashukuru sana. Na tayari kwenye runinga yako unaona kwamba kuna taarifa zinazochipuka, ni kwamba mahakama imesitisha mswada wa sheria wa fedha ambao ulipitishwa na bunge na kuidhinishwa na rais, kwamba kuna vipengee ambavyo mwana seneta na mwanaharakati Okiya Omtatah ameelekea mahakamani kuvipinga.
Tusubiri mwendo wa saa 1 tutakuarifu zaidi, na mwenzangu Zubeda Kome atakuwa hapa hapa, Kananu atakuwa hapa hapa kuhakikisha kwamba anakutaarifu kikamilifu. Mimi ni Jeff Mogire, asante sana kwa kujiunga nami. Tunaona tena siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu nitakuwa na timu ya Shabana hapa baada ya kucheza na Murang'a Seal. Imesalia mechi moja tu ndio ligi kamilike. Asante sana, kuwa na wakati mwema.